J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Leo ukicheki kalenda yako ni tarehe 7 mwezi wa 6 2024. Karibu kwenye Sport Info. Update mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea. Tetesi za usajili ndicho kitu pia ambacho nakuletea kwenye Sports Info. Kwenye mitandao ya kijamii, watu maarufu, watu mashuhuri kwenye soka, nini ambacho wamekiandika siku hii ya leo. Na tunafahamu tetesi za usajili ndicho kitu ambacho kinachukua nafasi baada ya msimu kutamatika wa 2023-24. Tunaona baadhi ya wachezaji ambao inasemekana wataaga katika vilabu vyao, na pia kuna wachezaji wa kimataifa wataingia hapa nchini kwa ajili ya kutumikia vilabu vya hapa ndani, na pia kuna baadhi ya wachezaji kutoka vilabu vya hapa ndani watafanya transfer kwenda kwenye vilabu vingine vya hapa hapa ndani. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mengi sana. Wachambuzi wanaandika vingi kutokana na vyanzo vyao vya habari ambavyo wao kwa upande wao ni wanadai vya kuaminika na wakiita za ndani kabisa, wakitoa tetesi za usajili, ambapo tunashuhudia baadhi ya wachezaji wakitajwa wenye majina makubwa kwenda katika vilabu vikubwa na ambao bado hawajawa na majina makubwa kuhusishwa saini zao katika vilabu vikubwa kwenda kuvisaidia katika msimu ambao unaofuata. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram anatuinform bwana, transfer news live kabisa, ambayo inamhusisha mchezaji kutoka pale Azam FC kwenda Simba Sports Club. Ni nani? Endelea kuwa nami, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Hans Rafael amekuwa akitoa transfer na yeye mwenyewe amekuwa akisema kwamba zinakuwa zina asilimia kubwa kutamatika. Yaani pale ambapo zinakuwa hazijatamatika au hazijatiki, basi zote tetesi inaweza ikawa ni kwa asilimia chache zaidi. Sasa Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ametuwekea transfer news live, ameita hiyo session, then akisema kwamba Simba bwana wanamtaka YANICK Bangala. Akisema Simba wamewasiliana na wakala wa YANICK Bangala ili kumshawishi kiungo huyo raia wa DRC Congo kujiunga na timu yao ndani ya dirisha hili kubwa la usajili. Na akisema kwamba nyota huyo wa zamani wa vilabu vya AS Vita, DC, FAR Rabat na Yanga alisaini mkataba miaka miwili na Azam, hivyo Simba wanatakiwa kukaa mezani na timu yake ili kuvunja mkataba mwaka mmoja uliobaki. Akidai kwamba Simba wanahisi Bangala ni tiba sahihi eneo la namba 6 kwenye timu yao, ambapo tumeona kwa msimu huu baadhi ya wachezaji wakiletwa kucheza katika namba hiyo, lakini performance yao haikuwa vile ambavyo labda wadau wengi walidhani kutokana na majina ambayo yaliletwa hapa. Tunashuhudia kutoka huko West Africa kuna baadhi ya wachezaji ambao waliletwa. Yeye ni Hans Rafael ambaye ametuandikia hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akituhabarisha kuhusu Simba kumtaka YANICK Bangala. Na YANICK Bangala ni mchezaji ambaye anafanya vizuri. Tumemwona akiwa na Dar es Salaam Young Africans katika msimu ambapo walipokuwa na kocha Nasreddine Nabi, aliweza kutumika kama kiungo, lakini pia kuna muda alitumika kama beki wa kati pale ambapo Bakari Nondo Mwamnyeto alipokuwa hayuko katika kiwango bora sana. Na pia tunamuona Azam FC akitumika pia kama kiungo, pia kuna muda akitumika kama beki wa kati. Tumemuona katika fainali juzi ya CRDB Bank Federation Cup pale visiwani Zanzibar akicheza kama beki wa kati, na hiyo nafasi wanaifanya vizuri zaidi kutokana na urefu wake, lakini pia skills ambayo ako nayo. Niambie kwa hiki ambacho unakisikia kutoka kwa Hans Rafael, Simba Sports Club kuhitaji saini ya YANICK Bangala, Simba wako sahihi kumchukua YANICK Bangala kuwasaidia katika msimu unaofuata? Unadhani atafiti ndani ya kikosi cha Simba Sports Club au ni chaguo sahihi kwa Simba Sports Club msimu unaofuata YANICK Bangala kukichapa pale kwa Wanalunyasi? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, update zote nakuletea hapa. Point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana.
Kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja, lakini pia wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba wanauza pale, wanauza gypsum board, masinki ya aina yote ya kunawia mikono pamoja na masinki ya vyooni kama ya kukaa na pamoja masinki ya kuchuchumaa. Mo Tiles Agent utapata tiles za aina mbalimbali za sakafuni pamoja na tiles za ukutani kama ceramic tiles, marble tiles, granite tiles na porcelain tiles. Mo Tiles Agent wanapatikana Vikindu Center, njia ya kuelekea kusini au barabara ya kuelekea kusini, nikimaanisha barabara ya kuelekea Lindi, Mtwara, Masasi, njiani kabisa pale Vikindu Center, jirani na kwa Bosi Bosi. Wana showroom yao moja kubwa sana pale Mo Tiles Agent, lakini kwa Kigamboni pia na showroom yao barabara ya kuelekea Vikunai Mgeni Nani au kwenye kona kuelekea Mbagala Vikunai Mgeni Nani, hapo ndipo ambapo wanapopatikana Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the House of Tiles, kwenye Instagram kwa jina moja la @MoTilesAgent. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosi Bosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.